Mtu anayependa Mungu
One who loves God is not pretending.
hana hila, hatendi hila.
He does not work pretentiously.
Lakini kama huna kupenda Mungu, wewe ni wa hila na zitakufuata
But if you do not love God, you are of pretense that it will follow you, and they will snare you.
na zitakunasa, na ndizo unazozishughulikia, ndizo unazozitumikia.
And that's what you work for. And that's what you serve.
Tusomee.
Read for us.
Basi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Nasi twajua ya kuwa Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao.
And we know that God works together with those who love him.
Mungu anaweza kufanya lolote kwa mwanadamu.
God can do anything to man.
Mungu anaweza kufanya lolote kwa mtu.
God can do anything to man.
Lakini moyoni mwako uko vipi?
But in your heart, how are you?
Mule ndani uko vipi?
In your inside, how are you?
Una mwenendo gani? Una maisha gani?
Which conduct do you have? Which life do you have?
Mungu anaweza akatenda lolote.
God can do anything because he says he works with those who love him.
Maana anasema anafanya kazi na wale wampendao. Nasi twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi na wale wampendao.
And we know that God works with those who love him.
Mungu afanye lipi kwako?
God to do something to you.
Mungu anataka afanye kitu gani kwako?
What do you want God to do to you?
Mungu anasema anafanya kazi na yule anipendaye.
God says he works with he who loves him.
Kama wapenda Mungu, huwezi kudanganya, huwezi kuwa mjanja, huwezi kuwa na hila.
If you love God, you cannot deceive. You cannot be cunning. You cannot be pretending.
Mimi nikawa sina kupenda Mungu, na ile heshima na utiifu kwa mzazi sina, natenda yale ninayopenda mimi ambayo Mungu hayataki, natenda hayo mimi.
I did not love God. And the honor and obedience to my parents, I did not have. I do what I wish, which God does not want. I do that.
Lakini kwa huruma za Mungu, Mungu akanisamehe, Mungu akanisamehe.
But by the mercies of God, God forgave me. God forgave me.
Wewe kule kwenu ulifanya nini?
What did you do back to at your home?
Ulitumia hila ukafanya nini kwa mzazi?
Where did you use guilt to your parents?
Kule shuleni ulitumia hila gani?
Back at school, where did you apply guilt?
Maishani mwako ulitumia hila gani?
In your life, where did you apply guilt?
Maana Mungu anafanya kazi na wale wampendao.
Because God works with those who love him.
Wale wampendao wanasema kweli.
Those who love him speak the truth.
Wale wampendao hawana mpango ya kando.
Those who love him do not have side lovers.
Wale wampendao wanajua hii ni dhambi.
Those who love him know this is sin.
Lakini mtu wa hila, mtu wa hila yuko nyumbani mwake, amepigiwa simu, lakini anajua tayari hii simu si halali.
But one who is pretentious, one who is pretentious, he's in his home. A phone call has been made to him, but he knows already this is not legit, right?
Anatoka pole pole, anaenda isikiliza nje.
He goes out and picks from outside.
Amen.
Amen.
Aende asikilize.
He will go and receive the call.
Ah, mbona umeenda sikiliza simu nje?
Now, why do you go and receive the call from outside?
Ah, nimeona sitaweza kumuelewa vizuri.
I felt I could not understand him well.
Kwani ni nani?
So who is he?
Ni baba mdogo yule aliye Nairobi.
It is my uncle who is in Nairobi.
Na hata si baba mdogo, ni mpango wa kando.
And it's not the uncle. It's a side lover.
Amen.
Amen.
Mpango wa kando.
A side lover.
Mpango wa kando.
A side lover.
Maana ndugu huyu au dada huyu hana kumpenda Mungu, ni mtu wa hila, ni mtu wa hila, ni mtu asiyependa Mungu.
Because this brother or this sister does not love God. It's someone who is pretentious. It's someone who is pretentious. She does not love God.
Ndio njia zake au mambo yake ni ya kijanja kijanja, pesa hazionekani, maisha nyumbani ni duni, kwa sababu yeye ana hila.
That's why her ways or her issues, they are cunning. The money is not seen. Life at home is difficult because she's of guilt.
Pesa akizipata zinaenda kwingine, hapa kwake hazifiki.
When she gets money, it goes elsewhere. It does not get home.
Amen.
Amen.
Hapa kwake hazifiki.
The money does not get home.
Na huyu ampaye pesa si kwamba anampenda yeye, anataka hizi pesa.
And the one she is giving the money, it's not that he loves him. She's after the money.
Amen.
Amen.
Si kwamba anampenda yeye, anapenda hizi pesa, lakini kwa ajili ya hila shetani anamdanganya aache nyumba yake, atesa nyumba yake kwa sababu ya hila.
It's not that he loves him. She loves the money. But because of guilt, the devil is deceiving him to leave his house and persecute his house because of guilt.
Jioni ya leo Mungu anasema muna hila nyingi moyoni mwa mtu,
This evening, God is saying that you have a lot, there is so much guilt in one's heart, but God can save you from all that.
lakini Mungu huweza kukuponya na hayo yote.